Katika wizara siielewi kabisa kabisa kabisa, ni wizara ya ardhi. Yaani sielewi, yani sielewi naanza moja mbili wapi? Sielewi yani. Ila bajeti ijayo nitakuja na hoja binafsi ya kuichunguza wizara ya ardhi. Kabisa, yani sielewi. Haitokei kichwani yani. Wizara ambayo ina mkurugenzi wa ardhi, kamishina ardhi, katibu mkuu ardhi, msaidizi gani ardhi, wanamipango, wana wasomi, wana maprofesa, wana makamishna mikoa, wana ardhi wa wilaya. Hakuna migogoro mahali popote maisha. Yaani hakuna. Sasa Mheshimiwa Mabula, mimi niulize swali. Hivi kweli kwa mfano sasa ulikuwa naibu umekuwa waziri. Hivi kweli hata kwenye majiji yetu basi tuseme leo Dar es Salaam migogoro imepungua, imebaki asilimia labda 10, 15. Jiji la Mbeya imebaki lazima asilimia ngapi? Jiji la Mwanza, yani hakuna mahali unaenda ukute ardhi sasa imepunguza migogoro. Sasa tunajiuliza, sasa humu ndani kuna nini kinaendelea? Nenda kwenye mipaka ya nchi, migogoro. Mipaka ya vijiji, migogoro. Kila mahali migogoro. Sasa jamani, mambo gani haya? Mimi sifahamu. Mimi nadhani kwamba sasa tumebaki tutafute tena, tuombee wananchi na wazee sisi wa kule, tumuombe, tumuone mama. Tumwambie mama watuongeze basi. Badala hata milioni 2 iwe milioni 3. Hivi milioni 2 unaenda kuna kiwanja buna ni milioni 4. Unaenda kununua nini? Huna mahali pa kwenda, hujapewa eneo, hujapewa chochote. Yaani uhame tu. Mimi niombe kwa kweli hii kitu haiko sawa. Nikuombe, tutamuomba Mheshimiwa Rais ili ataliona aweze kutusaidia kwamba hii hali itakwendaje kwa jambo hili ambalo lina sio zuri kwa kweli, halina wema wote. Mheshimiwa Waziri, hivi mipaka hii sasa, mipaka ya vijiji, mimi niwaombe, nikuombe na wizara yako, wakati fulani msitumie maramani, kwa sababu naweza kutumia ramani. Walikuja siku moja kutumia ramani kijiji cha Siringati, wakakuta kijiji hicho kiko Butiama, sio Bunda. Ukaenda sehemu nyingine kuangalia ramani, kijiji kiko Serengeti, sio Bunda. Wakati fulani kwenye migogoro ya muda mrefu, nendeni mkajiridhishe, wewe unaishi hapa mwaka gani? Miaka fulani. Wewe unaishi hapa miaka gani? Miaka fulani. Basi mnapima, mnaachana nao. Kwa nini hatufanyi hiyo akili? Unajua kuna mtu mmoja anaitwa Albert Einstein alisema akili ni kile ambacho wewe umetolewa vitu vyote ulivyojaza kichwani ukabaki nacho. Hicho ndio akili. Kwa nini watu wanaita busara? Kwa hiyo mwende kwenye maeneo ambayo watu wamekaa kwa muda mrefu, muwasaidie, muangalie uhalisia wao, sio kufuata ramani. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.